Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain fil maqbur hima riyadha min riyadha aljanna wala taj'alna fi quburi min quburihina tusri min tusira nahar. Amma ba'd. Kidogo nitakuja kukufundisheni baadhi ya dawa ama baadhi ya vitu ambavyo ukivileta katika maeneo kama haya ama maeneo kama haya ya makaburini, tayari umetengeneza mazingira mabaya magumu tena yenye shida mno kwa huyo mwanadamu. Kwa mfano, kuna mtu anataka kukuambia dawa ya kumtengeneza mtu mwanaume ama kumtengeneza mtu mwanamke, labda akupende, atulie, akusikilize, akufanyie mambo yote unayotaka wewe mwenyewe. Lakini kumbuka haya mazingira sawa sawa, mazingira haya yanatia nuksi ama yanafunga kifungo kabisa. Ina maana ukachukua jina la mtu ama mpenzi wako ama mke wako ukamleta au mume wako ukamleta katika mazingira kama haya ya makaburi, ukimfunga ama ukamunyunyizia, na mkuta mwingine anakuambia bwana, mimi nilipopewa dawa baada ya kutumia au baada ya kumaliza, yule mwanaume asimami kabisa, au yule mwanamke kila siku tu anabidi au vipi. Kumbuka nini unachokifanya. Maeneo kama haya yana mikuli, maeneo kama haya yana viumbe hatari. Ndio maana ukiangalia majini wowote wabaya utaambiwa miongoni mwa maeneo yake, utaambiwa ni majalalani, sehemu yenye makaburi, kwenye mahame, kwenye mapango mabaya mabaya na sehemu zingine. Hivyo ushauri, hivyo elimu nayokupa ndugu yangu, usikubali kuchukua dawa ya kumfunga mtu labda mpenzi wako ama mke wako katika mazingira kama haya. Huyo mtu unaweza kumfunga akakupenda kweli, lakini katika mazingira ya biashara ama mazingira ya kazi ama mazingira ya kimaisha, basi tayari yanakwenda kuwa magumu sana sana. Lakini vile vile unaweza ukaambua labda kwa wale ambao wachezaji wa mpira au wafanya mambo ya games mbalimbali, lakini unaweza ukamsikia wewe katika timu unaenda kucheza timu gani? Unakuta waganga wengi sasa hivi ama wataalamu wengi wanaweza wakatengeneza dawa ambayo inaenda kuharibu kabisa kipaji cha mtu au ikienda kuharibu kabisa maisha ya mtu. Kwa nini? Kwa mfano ukachukua dawa ukamwandika, kwa mfano labda mnacheza mpira au timu fulani au timu mbili, timu tatu, ukaambiwa labda mchezaji gani pale anafunga sana magoli, hebu chukua dawa hii, chukua dawa hii, fanya hivi, nenda kanunza kafukia kaburini. Kweli unaweza mkashinda, lakini tayari mshaenda kumtengenezea mtu, unaweza kushangaa mguu kwa mzito, mitihani, maradhi, mambo mengine, nuksi na shida zingine kama hivyo. Lakini kuna watu ambao wanajifundisha dawa za kuita mikuli, sawa sawa, au ya kuinua mizimu ya makaburi au kuinua kiumbe anayekuwa kwenye makaburi. Ziko njia nyingi sana zinafundishwa au ziko njia nyingi sana zinaweza zikafanyika, sawa sawa. Kwa hizo njia zina mambo mengi na zina maajabu mengi, lakini ndani yako kwa chukua labda huu mchanga wake ukauweka ukaupeleka ndani yako ya nyumba yako, tayari umepeleka viumbe au tayari umepeleka vitu ambavyo vinaenda kukufanyisha kifungo ama nuksi, mabaraa, matatizo, hadi utaweza kushangamia kama nani kaniroga, kumbe hamna mtu alikuroga, wewe ulijiroga wewe mwenyewe. Lakini zipo dawa za mvuto za kuita mtu kwa haraka sana, kuita mtu awe kama mwenda wazimu. Unaweza kwamba bwana nenda kachukue mchanga wa makaburi 7. Unaweza kwamba nenda kachukue mchanga wa makaburi 7. Unapoenda kuchukua huo mchanga kama ulivyoenda kuchukua, umeenda kuchukuaje? Hivyo vitu vinatakiwa mtu sana sana, unatakiwa haraka mno uweze kuelewa. Kitendo cha kuchukua tu mchanga kama maeneo kama haya kwa ajili ya kwenda kufanyia kafara yako, kama ukashika kwa mkono tayari ujue mkono wako umeshaupunguza nguvu. Kwa hiyo kama mganga unaweza ukashangaa, unashika dawa hazitibu, unashika jambo hili haliendi, unafanya hivi. Ndio maana unaambiwa bwana nenda kavunje sijui kitu hichi au nenda kafukie kitu hichi. Unashangaa mtu ameenda kufukia leo, kesho wateja wamepotea, masuala mengine yamekaa vibaya au mambo mengine yamekuwa magumu. Nini? Kile kitendo cha kwenda ama ile namna ya kwenda, hana taarifa, hajui nini afanye, na masuala mengine imekuwa upande wake magumu sana sana. Hivyo ni kusii na nikuelekeze, usikubali au sio kila dawa ambayo unananiu. Ndio maana hata mazingira ya maeneo kama hayo unaambua kufanya kazi hii kumshirikisha Mwenyezi Mungu ama umefanya jambo la dhambi. Ndio maana hata mtu unapoambiwa sikushauri ufanye kitu ambacho kitakwenda katika masuala kama hayo au masuala kama hayo, kwa sababu ndani yake kuna matatizo mengi zaidi unaweza ukajikuta umeyapata. Lakini kingine cha kuwakumbusha ndugu yangu, haya ni mazingira ama ni maeneo kwa kila mmoja anakuja. Hivyo usije ukajihangaika na huu ulimwengu, usije ukahangaika au usije ukajisaulisha na ulimwengu ama ukajisaulisha na kazi yako, uzuri wako, cheo chako, elimu zako, ukajihisi wewe ni nani. Wapo watu anakwambia, bwana mimi tena hapa nilipofikia sina uwezo tena kuingia peponi kwa sababu nishafanya hichi, nimefanya hili, nimeua, nimetia nuksi, nimefanya mabara. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kusamehe na anasamehe dhambi zote.
Cha msingi, acha unachokifanya kama kibaya, kutengeneza matatizo na kuanzisha mashida, mabaraa na mambo mengine. Nikusii kama bado hujasubscribe, huja like, huja share pamoja na comment, basi jitahidi umecomment Nadua Online TV, una share, una subscribe, lakini kupata vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya kazi tofauti tofauti. Lakini zipo njia ambazo unakuta kuna mtu unakuta labda ukija katika maeneo umemfunga, ukija maeneo umefanya hivi, ukija katika haya mazingira yana haya na haya na mambo mengine kama hivyo. Hivyo unaweza ukajishangaa ukaja katika haya mazingira na ukatengeneza dawa leo, ukashangaa imekujibu vizuri, lakini baadaye ile dawa baada ya kukujibu, nini kinachoenda kuendelea ama nini kinachotokea, mitihani yake inakuja kuwa mingi sana. Hivyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakwenda kuelezana na kufundishana masuala mengi tofauti tofauti. Ndugu yangu, vitabu vyangu Mbagala Zakhem kama nilivyowaambia, usikose kujiunga katika group langu WhatsApp, tuma neno niunge kwenda namba 0655955594.